Kuthibiti katika taa ni kule Muislamu kudumu katika Uislamu na kudumu katika imani maisha yake yote mpaka kufa kwako. Unamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka ikujie mauti. Wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka ujiliwe na mauti. Tukienda katika tafsiri ya Ibn Kathir, hili neno la wala tamutunna illa wa antum muslimun amelitafsiri vipi? Anasema ai, maana yake hafidhu ala islamikum au hafidhu ala alislam, hifadhini Uislamu wenu, hii dini yenu ya Uislamu ihifadhini, simameni na dini ya Uislamu. Fi hali sihhatikum wa salamatikum, katika hali ya siha yenu kuweni katika Uislamu, na hali ya amani na usalama thubutuni katika Uislamu na mukite katika Uislamu. Litamutu alayhi, ili mupate kufa katika Uislamu, musife katika dini nyingine, musife katika mila nyingine, mudumu katika Uislamu kwa hali na mali, namna itakavyokuwa, namna hali itakavyobadilika, na siha itakavyobadilika, na mambo na dhurufu zitakavyobadilika, Muislamu atakiwa adumu katika dini ya Uislamu na imani. Sasa baada ya kuzungumza maneno haya, Ibn Kathir rahimahullah ta'ala anasema fa innal karima qad ajra aadatahu bikarami. Nataka msikize maneno haya kwa makini ya huyu mwanachuoni mkubwa mufassir Ibn Kathir rahimahullah ta'ala. Maneno haya kidogo maneno yanayosisimua. Fa innal karima, kwa sababu Allah mkarimu, qad ajra aadatahu bikarami, amekwisha kupitisha ada yake, amepitisha sunna yake kwa ukarimu wake. Anna man aasha ala shay'in, ya kwamba yule anayeishi juu ya jambo fulani analolifanya jambo hilo kwa dawama na kuendelea, jambo fulani anaendelea kulifanya, mata alai, anakufa akiwa analifanya jambo hilo. Anayeishi kufanya jambo fulani basi anakufa akiwa analifanya jambo hilo. Waman mata ala shay, na yule anayekufa akifanya jambo fulani, bu'itha alayhi, anafufuliwa akilifanya jambo hilo. Iyadhan billahi min khilafi dhalik, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na kinyume na hivyo. Maneno yake haya bado. Kwa hivyo tumesikia anazungumzia hapa Ibn Kathir umuhimu wa Muislamu kudumu katika amal salih na kudumu juu ya Uislamu na imani. Sababu ni kwamba ada ya Allah subhanahu wa ta'ala imepita kwa wanadamu kwamba yule anayefanya amali nzuri basi anamaliza uhai wake na khatima nzuri, anamaliza uhai wake, mwisho wa kuondoka kwake unaondoka kwa amali nzuri, unaondoka kwa ile amali uliyokuwa ukiishi nayo. Lakini ukiishi juu ya dunia hii na amali mbovu na amali mbaya, basi unaondoka kwa ile amali ambayo ulikuwa ukiifanya. Na kuna visa vingi ambavyo wamevitaja wanazuoni mbalimbali ambavyo vinasadikisha maneno haya ya kwamba anaishi kwa wema na vizuri juu ya dunia hii anamalizika vizuri, na anaishi kwa ubaya juu ya dunia hii anamalizika kwa ubaya. Maana yake hapa pana mtihani mzito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wako watu ambao walikuwa Waislamu, walitamka shahada, walionekana pengine walikuwa ni Waislamu, walakin waliyadhu billah, mwisho wa kuondoka kwao waliondoka kwa njia mbaya. Kuna ambaye yufariki maisha, yuondoka duniani, roho yatoka huku amebeba gita anapiga gita, na huku roho inatoka anapiga gita, na mwingine roho inatoka anasoma Qur'an. Picha mbili ambazo zimekabiliana baina al-mashriqi wal-maghrib, baina samai wal-ardh. Mwingine yafariki amesimama apiga ngoma, anguka nayo ile ngoma pale, ndipo pale amekuja malakul maut kuichukua ile roho yake. Pahala alipo ni pahala gani? Wal iyadhu billah. Kazi anayoifanya ni kazi gani? Wal iyadhu billah. Na ile mandhar aliyoko ndani yake ni mandhar ya aina gani? Hadha al-insan kaifa yub'ath yawm al-qiyamah? Kaifa yub'ath yawm al-qiyamah? Yule aliyekufa kwa gita amelibeba na lipiga, yule aliyekufa kwa ngoma, mwingine amekufa pahala fulani, mwingine anakufa pahala fulani.
Na pahala fulani na akifanya kazi fulani. Nas'alullah subhanahu an yahfazna min hadhihi alfitna, na atuhuishe na atufishe katika iman na Uislamu. Mtihani mzito ayu alikhwa, sababu hakuna aliye na uhakika wa khatima yake itakuwa namna gani. Kwa hivyo hakuna iliyobakia isipokuwa kumwomba Allah akudumishe katika iman, akudumishe katika Uislamu na kupe thabat katika Uislamu.